Kuhusisha Ahly ni miongoni mwa timu ambayo ina weledi, timu kongwe, timu kubwa. Ahly wanajua kwamba Pacome mchezaji wa Yanga na mkataba mwaka mmoja umebakia, na Yanga walikuwa kwenye mpango wa kumuongezea mkataba miaka miwili ambako mazungumzo bado hayajakamilika. Ni yeye na Yao Kouassi ndio ambao hawajaongeza mikataba, lakini wengine wote wameshaongeza. Kwa kujua, kwa kutambua hilo, Ahly walimtaka Luis Miquissone. Ulisikia ziliweza kutoka nje, walikwenda kwenye klabu kwa sababu ni timu ambayo ni giant. Yaani Ahly anagopa nini kwenda Yanga? Yaani kwenda Simba? Yaani unamzuia na nini? Kwa dau gani ambalo unaweza ukataja yeye likakweka likamsumbua? Wao ndio vinara wa kusajili. Kwa hiyo huwezi habari kuzisikia kwenye mitandao ya kijamii. Ahly bwanako akimtaka mtu watakwenda kwenye klabu ya Yanga. Sisi tunamtaka huyu tufanye biashara. Na huko wanajua. Kwa hiyo nafikiri zilikuwa tu ni propaganda ambazo zipo wakati mwingine, lakini pia inawezekana kweli mtu alisikia. Kwa hiyo kuna wakati kuna Ahly na kuna mashabiki wa Ahly na kuna waandishi ambao wako kule. Kwa hiyo kama pengine mtu aliandika huko, pengine aweze kuvutiwa, na kuna wakati pia ujue hii kipindi cha usajili watu wanatumia kipindi pia kufanya biashara. Mtu anaweza kaa ana mchezaji wake, anajua kwamba pengine huyu mchezaji yuko Yanga na siku chache zijazo tunakwenda kufanya mazungumzo ya kuongeza mkataba, na mimi nataka niongeze demand ambazo kwa mchezaji wangu pengine kwenye labda kwenye mshahara wake, posho zake ziweze kuongezeka. Nikienda hivi hivi tu siwezi kupata kitu cha kufanya, let me make a story. Watu wengi sana mawakala. Kuja story anatoka hapa, anatakiwa na Ahly, anatakiwa na Boca Junior, anatakiwa na Man City, ili wewe ustuke uone kwamba kuna some offers zimekaa mezani. Kwa hiyo kama inatakiwa mzungumze shilingi 100, kwa hiyo amtazungumza 100 tena, ili aweze kubakia ni nambari 200. Kwa hiyo kuna wakati ni technique ya kwenye soka ambayo inakuwa inatumika watu kuanza kutoa information ili kutengeneza thamani na kwenda kukuza thamani ya mchezaji katika kipindi hiki cha usajili.
Kuna wachezaji watatu nimeona umeripoti, umeona Khalid Aucho, Djigui Diarra kama sikosei, na mwingine simkumbuki vizuri, wameongeza mkataba ndani ya kikosi cha Young Africans. Ukiangalia age ya wachezaji hawa unawaona bado watakuwa na future ya kuisaidia kwa huo muda ambao wameongeza Young Africans mkataba?
Kwa nafasi ya Diarra, hata ukimpa miaka 5 golikipa ndio anazidi kukomaa, anazidi kuwa bora. Na nafikiri ni mara chache kupata kipa kama Diarra barani Afrika kwa sasa. Yaani kama Yanga walibahatisha, hawapo wale makipa. Yaani tuongee tu kweli, hawapo wale makipa. Ni kipa wa kiwango cha juu ambaye ana vitu vingi sana ambavyo vinasaidia timu. Na kwa age yake hata ukimpa miaka 5 mbele anaweza kufanya vizuri. Na ukiangalia Yanga wanapambana kufikia kilele cha mafanikio, wafikie nusu, wafikie fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Aucho hivyo katika ubora wake wa juu ndio yaani ile fitness level yake imeshakubali. Kwa hiyo ukimpatia misimu miwili haujapoteza, lakini misimu mitatu una beti. Yaani baada ya msimu huu, msimu unaokuja utaanza kuona majeraha hapa na pale, ingia toka. Kwa hiyo ukimpatia miaka miwili maximum haujapoteza, lakini miaka mitatu maana utakuwa watatu una beti sasa kwamba atanipa kitu au atakupa kitu. Lakini kwa katika level ya saizi, kwa viungo wa nyuma ambao wana utulivu, ambao wana ni commanding midfielder ambaye anapanga mashambulizi, ana dictate mchezo vipi, ni miongoni mwa viungo bora katika ukanda wetu. Kwa hiyo kuwa naye ni kitu ambacho kinakufanya uweze kujihakikishia zaidi mafanikio katika msimu unaokuja.
Taarifa za Stephane Azizki za uhakika zaidi zikoje ndani ya Yanga?
Amesha saini mikataba wa miaka miwili. Kwa hiyo alikuwa mkataba wa mwaka mmoja, ameongeza mkataba na sasa anakuwa miaka mitatu na yupo Yanga, ataendelea kuitumikia Yanga, amekuwa na furaha na yeye ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akichagiza kwenye viongozi kwamba wachukue watu ambao watakuja kufikia malengo. Kwa sababu nakumbuka alizungumza miongoni mwa malengo yake na ambayo bwana na Mheshimiwa Rais wa klabu ya Yanga ni kwamba achukue bingwa wa Afrika. Baada ya hapo akae mezani wazungumze ili aweze kuangalia timu yake, na tayari timu nyingi zimeanza kuonyesha nia ya kumhitaji. Kwa hiyo anatamani apate watu ambao watakuja pengine msimu unaokuja wakichukua bingwa msimu unaofuata aweze kuuzwa kwenda kwenye maisha mengine na kuweza kutimiza ndoto zake.
Young Africans tumalize na hawa wawili ambao wanatajwa sana. Soa kutoka Medeama nadhani alikuwa baadaye akapelekwa Uarabuni. Anatajwa kujiunga Young Africans, wanasema anaweza akachukua nafasi ya Geda, lakini mwingine ni Prince Dube ambaye Azam tayari wameshatoa ile barua kwamba wameshaachana naye baada ya kutimiza matakwa ya kimkataba. Kwa Young Africans kumuongeza Dube kwenye kikosi cha Yanga, ni mchezaji wa namna gani anaweza kuwasaidia Yanga kwa kiasi hicho, kwa sababu wamecheza Tanzania kwa muda mrefu pengine, lakini watu wengine wana doubt kuhusiana na namba zake ndani ya hiyo misimu ambayo amekuwepo ndani ya Yanga, ndani ya ligi ya Tanzania. Lakini pia kwa upande wa Soa unaonaje ingizo lake ndani ya Yanga, anaweza akawapeleka Yanga nchi ya ahadi?
Swala la Dube namba zake utamzungumzia kwa sababu alikuwa Azam. Lakini Dube angekuwa yuko Yanga au Simba, muda huu tungekuwa tunazungumza mtu tofauti kabisa. Ni miongoni mwa kipaji halisi, kipaji hasa ambacho kinaweza kuisaidia timu. Ni mchezaji wa daraja la juu sana ambaye Yanga wamefanikiwa, na kimsingi Yanga bado kumtangaza tu, tayari ni mchezaji ambaye ni wa Yanga.
Lakini bado tufanya kutoa tu ile official statement ya kuweza kumtangaza. Kwa hiyo ni usajili ambao unajua unapokuwa na Dube afu na lile kundi analozungukwa unategemea kupata magoli 15 plus. Lakini sio magoli, ni mtu ambaye anaweza aka-assist mpaka assist 10. Lakini pia ni mchezaji ambaye anakutengenezea urahisi katika majukumu ya mwalimu. Ni mtu ambaye unaweza kumtumia katika maeneo mengi uwanjani, akacheza kama pembeni, akatoka katikati, akaja nyuma ya mshambuliaji. Kwa hiyo ni usajili ambao binafsi kwa malengo ya Yanga hasa kwa mchezo wa kimataifa nafikiri wamelenga. Ni usajili sahihi na ndio maana wameweza kupambana naye mpaka muda kuweza kumchukua. Kwa upande wa Sowah, ukiangalia akiwa kwenye ubora wake ni miongoni mwa aggressive strikers ambao mtu ambaye anakuwa yuko ana njaa, mbishi, hapendi kushindwa, ana kasi, ana nguvu. Na hilo jue watu wengi wafahamu alianzia kwenye beach soccer. Yule ametoka kwenye beach soccer. Kwa hiyo unaweza kuona beach soccer ni mchezo ambao wanacheza kwenye mchanga sana, ambao una matumizi makubwa sana ya nguvu uweze kufight, kukimbia, kupishana na mchanga. Ndio alikotokea kule. Kwa hiyo ile kasi yake, vurugu zake zile, unapokutana na watu kama kina Pacome, watu kama wakina Aziz, kina Max, maana yake na yeye anakwenda kuongeza kitu kikubwa, ingawa dili yake bado haijakamilika. Nilipoti hivyo ipo kama 80%, na nilipata bahati ya kuweza kuzungumza na watu wake karibu, tukazungumza, nafikiri bado hapo kwa mazungumzo, na ikikamilika nitawajuza kama kawaida.
Simba Sport Club wamemuondoa Enoki Inonga, wamemuondoa Kennedy Juma, Saido Ntibazonkiza na Clatous Chota Chama ambaye tayari Young Africans wameshamtambulisha. Simba itakuwa ni ita struggle sana msimu unaokuja kwa sababu kwa wachezaji hao ambao wameondoka, ukiangalia wengi wao walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza pamoja na Juice Losemi na Miquissone. Wata struggle sana kiasi hicho, au kwa hao ambao wanaingia kina Joshua Mutale, kina Mukwala wanaweza waka fix haya mapengo ya wachezaji ambao wameondoka?
Simba wata struggle. Kwa nini wata struggle? Kwa sababu hawana rhythm, hawana mzizi wa timu. Ujue timu ili uweze kuclick kwa haraka lazima kuwe kuna mzizi. Ukiangalia Yanga uti mgongo wao ni ule ule ambao wako na, utamzungumzia Diarra, sawa, utamzungumzia hapa katikati Baka, si Job Mwamnyeto, utazungumzia hapa Aucho katikati, wana watu ambao wako nao hapa juu kuna kina Mudathiri haya wapo yani. Yale ambao wanaingia kati wote kina Shoboi wako pale. Kwa hiyo wanapokuja watu wengine wanakuja kuongeza kitu kwenye kile ambacho kilikuwepo na kuja kutanua wigo wa ubora. Simba kitu hawana, timu yao imepoteza. Unaona golini hakuna confidence, safu ya ulinzi haina confidence, walikuwa wana Inonga ndio mlinzi kiongozi na yeye ameondoka. Ukimwangalia Che Malone bado hana confidence, alikuwa anabebwa sana na Inonga. Sehemu ya kiungo wamekuwa wakati wote wana wakati mgumu, bado hajaweza kuwa mtu ambaye anaweza kustick akasema huyu tukana wakati tunamwangalia kwa Fabrice Ngoma, Baba Kasari, so, bado hajakaa sawa. Kiungo mshambuliaji ndio ndio Chama ambaye tulikuwa tunamzungumzia ndio alikuwa ni injury naye ameondoka. Ushambuliaji hawana mtu permanent. Kwa hiyo ni kama vile wanaanza kutengeneza timu mpya. Hasa kutengeneza timu mpya kuna mambo mengi sana. Inaweza ikatokea ikaclick, inaweza ikatokea si click, na kama utakuwa makini unaweza kuja kwenye kila msimu unasajili na kuacha, kama ambavyo Yanga iliwachukua miaka 4 mpaka kuja kujipata.
Kwa hiyo wachezaji hao kuingia kusajili na kuacha kwa Simba, ukiangalia msimu uliokwisha dirisha kubwa wamesajili wachezaji wengi sana. Inatoa taswira kwamba pengine scouting yao ni mbovu au ni nini, wachezaji wanachukuliwa kwa kawaida sana.
Mimi changamoto naona ni kwamba wana tatizo moja la msingi. Wanasajili watu wengine, anakuja mwalimu timu ishasajiliwa. Ni kitu kibaya, hata msimu huu kitakwenda kitawa cost. Kwa hiyo tukizungumza watu wanaona kama pengine tunawapiga madongo. Sisi kazi yetu ni kuzungumza, ni kutoa opinions ili timu zifanikiwe. Kwa hiyo no matter utakuwa unapenda, unakasirika, I don't care. As long as nazungumza kitu ambacho kina mashiko nitazungumza. Huwezi kuanza kusajili saa hizi unamchukua nani Mukwala, unamchukua jana mtangazo mchezaji mwingine Mutale, unachukua sio kina beki yule wa Coastal Union, unachukua kwa ripoti ya mwalimu nani? Okay, ripoti ya Mgunda pengine. Je, Mgunda ndo atakuja kwenda na timu kwenye pre-season? Ujue ubora wa mchezaji haupo tu kwenye kucheza unavyoona. Ubora wa mchezaji unaangaliwa na matamanio ya mwalimu. Ndio maana kuna wakati kwa tukumbuka kabla hajakuja mwalimu Robertinho, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakwenda kuachwa alikuwa ni Kibu Denis. Yeye ilikuwa ndio pete yani panga linapita. Alivyoingia Robertinho akaenda kumfanya awe hero yake. Leo hii ni miongoni mwa wachezaji ambao ni roho ya Simba. So unanielewa? Amekuja mwalimu Benchika akawa kavia amuelewi Chama. Unaona? Na yeye akaanza kuchukua watu wengine. Ametoka ameingia mwalimu Mgunda, amemchukua kijana kutoka Mtibwa Ladak. Ameanza kumweka. Kwa hiyo wakati mwingine it's not the issue of quality, ni ubora tu. Wakati mwingine mwalimu naye ana namna yake kuweza kuona. Kwa hiyo unaweza kuwa umechukua wachezaji wazuri, lakini mwalimu anayekuja akawa afikiri hicho. Yaani nyie ambacho mmekiona kiongozi, yeye anakwenda kufanya kitu kingine. Kwa hiyo unakuta pengine wewe ulikuwa umemchukua labda Mutale ukiamini kwamba anaweza kwenda kwa labda mshambuliaji wa kati, kumbe ana mtu mwingine au aina ya mshambuliaji anamtaka yeye au match na yule mshambuliaji.
Kwa hiyo anaanza kwenda kinyume. Kwa hiyo nafikiri ni vema, jambo la kwanza wangekuwa hawana haraka, wangetafuta kocha, wakakaa naye chini, wakampa ripoti. Maana msimu uliopita wameenda na walimu watatu tofauti. Na nafikiri walimu wote walikuwa wameacha ripoti zao. Wakakaa na mwalimu chini, wakampa ripoti, wakampatia background ya Simba ambavyo ilikuwa katika ile miaka ya mafanikio na hapa katikati ambako wamepitia, then baada ya pale wakashauriana, basi sisi tulikuwa tunataka tusajili wachezaji hawa, sawa, na huyu yuko hivi yuko hivi, kamwangalia, then wakakubaliana, kwa sababu kila mtu ni bora kwa mtu wake. Kwa hiyo hii ndio ambayo imeendelea Simba kuwasumbua, na wao wamekuwa wakisajili wanaacha, wakisajili unaweza kushangaa kesho anakuja mwalimu, unamshangaa sio nani huyo Mzambia, unaambiwa anaanzia benchi, mwalimu hajamuelewa. Unaelewa? Kuna kipindi unaangalia Dennis Nkane alikuwa anapata nafasi, ameingia mwalimu Gamondi hamtumii. Na huwezi kulaumu, hamtumii kabisa, yani hamtumii. Pengine yeye ameona kwamba mimi kwangu huyu sio chaguo. Kuna kipindi Fred Musa alikuwa anatumika, sasa hizi hatumiki. Kwa hiyo kila mwalimu ana maono yake. Kwa hiyo ni vema huu usajili kuwa unafanyika via mawazo na matakwa ya benchi la ufundi. Yanga faida na mwalimu saizi yuko pale anapeka mwendelezo. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye kila usajili unaofanya utakuwa na mconsult. Je, Simba nani anasajili?
Ukizungumzia hapo kwenye swala zima la Simba na nani asajili msimu ujao, timu zetu zinakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Simba yuko kombe la shirikisho pamoja na Coastal Union, Young Africans pamoja na Azamfc wapo klabu bingwa. Ukiwatazama hizi timu mbili hizi Simba na Yanga na Azamfc ambao wapo klabu bingwa, wanaweza kutoa ile competition kubwa zaidi. Sasa Young Africans tunaweza kuweka pembeni kidogo kwa sababu wao kidogo wana uzoefu kwa Azamfc.
Mimi nafikiri Azam hajawahi kuwa na timu mbaya. Azam hajawahi kuwa na timu mbaya. Mdogo wangu atakuwa ananisikia hapa Ibwe. Hajawahi kuwa. Na ile